Swahili to English. Common fruits in Swahili. Chungwa, an orange. Nahitaji chungwa. I need an orange. Nahitaji machungwa. I need oranges. Embe, mango. Nunua embe. Buy a mango. Nunua maembe mawili. Buy two mangoes. Nilinunua embe. I bought a mango. Nilinunua embe. Parachichi, avocado. Nataka parachichi. I want an avocado. Nataka parachichi. Tikiti maji, watermelon. Napenda kula tikiti maji. I like eating watermelon. Nanasi, pineapple. Nanasi ni tamu. The pineapple is sweet. Napenda nanasi. I like a pineapple. Fenesi, jackfruit. Papai, papaya or pawpaw. Tufaha, an apple. Nazi, coconut. Ndizi, banana. Kiasi gani? How much? Kiasi gani means how much. 1,000, 1,000. 1,000, 1,000. Punguza bei, lower the price. Punguza bei means lower the price or reduce the price. You can get all these three PDF books as soft copies through WhatsApp. This is your first 100 Swahili words to know as a beginner. Also, it has, it is, I mean, I have also the second one with 100 everyday Swahili phrases for beginners as well. Also, this one is for intermediate learners. You can get all these three PDF books together. Message me on WhatsApp through this number here. Okay, just send me a message. I'm going to share with you all these PDF books through WhatsApp. Okay, kama unahitaji nakala za vitabu vya Kiswahili kwa Kiingereza kuanzia hii hapa yenye maneno 100 ya Kiswahili kwa Kiingereza, lakini pia kuna hii yenye maneno sentensi fupi fupi za kila siku 100 Kiswahili kwa Kiingereza. Pia kuna hii hapa ni kitabu ambacho mtu katika hatua ya kwanza anayeanza kujifunza katika hatua ya kwanza basi na ya pili pia hiki pia ni kizuri. Utazipata hizi nakala zote tatu. Hii ina sura 30. Utazipata zote tatu katika mfumo wa nakala laini kupitia WhatsApp. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp, namba inaonekana hapa. Pata hizi nakala zote. Thank you guys for watching. Like, share and follow or subscribe to this channel for more lessons. Thank you.